Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Hey, so nakwambia Wakenya sahii mmekuwa ngori mtu yangu. Sasa usikii ule mzae wa ule boys alipigwa ridhe, alikuja akakoniwa 200K.
Walikuwa wanasema ati ako kwa saa ati tukinini hiyo bill ndio ipunguke nitume 20 na 500, lakini mwenye walienda kuweka akaweka kimakosa, ikaenda ikiwa 200 na 500, lakini nimeenda nikachukua ubinamu.
Isitoshe, bado ule mzae wa Albert Ojwang amekoniwa hiyo do yote, hiyo 2 million sijui yenye iliingia kwa simu ama nini nini,
So guys, niko hapa kwa kina Albert Ojwang, hiyo ndio nyumba yake. That one, hiyo ndio nyumba yake. Babake ndio ule, ndio ametoka kurudi pale nyuma yangu, wako kwa mkutano. Hii ndio nyumba wanajengewa hapo nyuma. But there's something fishy ambayo ina happen and hata yeye anashangaa. It is not good. Can you imagine that Kenyans have been sending money to a certain number ya Baba Albert? I am not blaming Sisi kwa Sisi because Sisi kwa Sisi, I think Eric Omondi ndio ana control kila kitu. But a report ambayo nimepewa, hiyo namba ya Baba Albert ambayo waliweka pale kwa page ya Eric Omondi, kwa hiyo group ya Sisi kwa Sisi, there's something fishy ambayo inafanyika kwamba pesa inaonekana kwa messages inaingia, but hiyo pesa Baba Albert akienda kuwithdraw hakuna kitu kwa Mpesa mpaka.
Yenye alitumiwa na Wakenya ni 1 million si 2 million. But inasemekana jana huyu msee pesa zimekuwa tu zikienda, unacheki? Zikienda, akienda ku withdraw, anaambiwa mtu yangu hakuna pesa hapa hivi. Unaona? Hiyo news nimetoka kwa jamaa fulani hivi. Amekuwa huko kwao kukijengwa mtu yangu. So yani nashangaa hadi time ya crisis mtu ashaona opportunity ya kuingilia anawahi. Mtu wangu mkuwe na mercy mtu yangu. Naona hivi hizi kuiba inafaa tuibie ma MP. Ruto muibie Ruto, mtafuteni venye mnaweza muibia. Say ma MCA, ma women rep. Mtu yangu mtu ako na crisis amepoteza tu mjunior tena tena unaenda unamchota. Sasa hao wenye hawa Boniface Kariuki ule boys alipigwa ridhe, so wenye walikuja kukon budake walisema eti yao ni walijiassociate tu na Eric Omondi, wakasema hao pia ni SHA officials sijui nini nini, wakamsanya. Sasa hao wengine wa baba ya Albert Ojwang hao ndo sijui walifanya aje, but from the comment section nimeona wengine wakisema wali reverse pesa yao wenye alikuwa amemtumia, of which sijui kama ni ukweli ama maybe ni frustrations za wasee vile alipokea 2 million ya Ruto, so wasee wakaona ah, huyu msee ametucheza, unaona so maybe ndo wakafanya mambo yao wakamnyang'anya, lakini bado si fiti. Unaona, the moment mshachangia msee, mmemtolea kakitu, acha msee ajinice, unaona. So hadi nashangaa kwa hiyo loss ya sijui ni 1 million sijui ni 2 million. Unaona, bado huyo mzae wa Albert Ojwang atashangaa hizi ni mikosi gani? Unaona, upoteze mjunior tena ukuje upoteze hizo do umechangiwa. But ule mzae wa Albert Ojwang yeye alichangiwa mingi. Unaona, huyo wa Boniface Kariuki ndo hakuchangiwa hadi gava haijampea anything. Hadi alikuwa anauliza rada gani hiyo bill ya OC. Unaona? So Wakenya bana, tucheze chini mti yangu. Unaibia hadi mgonjwa. Nafaa muibie ma MP manini nini. Mtu amefiwa hafai kuibiwa.